Mara kwa mara tunasikia kiongozi ati amekufa, amekufa kwa ndege. Hii mambo ya ndege imetupa maswali mingi sana. What happened to our people? Most of the time mtu akikuja juu anakuja kuangamika. So tunaomba serikali wazingatie sana ili hii janga iweze kukoma.
Imekuwa na tunaomba serikali iingilie kati ione ya kwamba ni nini ilifanyika kwa hizi mandege, kwa sababu sisi Wakalenjin tumepoteza viongozi wengi kuhusu mambo ya ajali.
Kwa majina anaitwa Peter Rotich. Mimi ni moja ya familia members na pia huyu mheshimiwa is my mentor. Tulifanya kazi naye wakati tulikuwa nafanya biashara ya punda, tukakuja kufanya biashara mingi. Baadaye nikakuja kuendeleza masomo yangu, I'm doing now my master's program. Tumehuzunika kama familia sana. Tulipopata hii habari, tukaumia sana kwa roho, tukajaribu njia mingi ya kuweza kufariji familia, na tunashukuru Mungu kwa sababu alikuja kutufariji. Tulipata hii habari mwendo wa saa 11:30. Mama yangu ni first born of this family, na tukaweza kusanya wakina mama kuambia hii habari, na vile vile tukaweza kuongelesha hawa mama usiku kutwa, na tukawachia mama sasa mpaka asubuhi. Leo asubuhi tukaambia habari mama kuhusu mtoto wake, na tunaona mama amekuwa na nafuu, amekuwa na nguvu, kwa sababu yeye ni mtu wa kanisa, ni Mkristo na anaamini Mungu. So tunashukuru vile Mungu alikuja kutusaidia. Wacha sasa niseme pole kwa niaba ya family, niseme pole kwa niaba ya community, na ninaambia community ya Emurua Dikirr, tukue na nguvu, tuwe na tumaini. Tunajua Mungu atatusaidia, atatusaidia na kiongozi mwingine ambaye ata replace Johana Ng'eno, kama Musa alipeleka wana wa Israeli mpaka huko Mount Sinai na baadaye Joshua akapatikana. Tusiwe tukiisha na nguvu tuseme tutapotea. Mungu ako na njia ingine ya kutupeleka mpaka Kanani. Otherwise ninawashukuru vile tumekaa pamoja, tumeomba pamoja na tuko na tumaini moja. Asanteni sana, tuko pamoja. Wacha tu nihimize serikali, hii janga imekuwa janga ngumu sana. Mara kwa mara tunasikia kiongozi ati amekufa, amekufa kwa ndege. Hii mambo ya ndege imetupa maswali mingi sana. What happened to our people? Most of the time mtu akikuja juu anakuja kuangamika. So tunaomba serikali wazingatie sana ili hii janga iweze kukoma. Otherwise, asante sana, tuko pamoja na wacha tuombe Mungu atusaidie pamoja. Tuliweza kujua huyu mheshimiwa miaka ya almost 2000 year, tukakuja kuona talent yake wakati alimaliza masomo, akakuja kutuongelesha anataka kukomboa hii Transmara, na vile alifanya siasa, alikuwa anatumia baskeli, tukafanya siasa, akaongelesha watu, akatetea watu, alikuwa mtetezi, he was the advocate of the society. So tukaona huyu ni mtu ambaye ataweza kuokoa hii Transmara from the status ambayo alikuwa. So tukakuja kujua wakati tulikuwa nafanya kazi na yeye, akasema wacha niombe hii kiti ya MP, na tukaona yeye anaweza kwa sababu alikuwa ni mtu shujaa, ako na ushujaa, hakukuwa na mtu ambaye ako na uoga wowote. Asante sana. Hii familia nimesema mimi huyu sasa ni uncle wangu, my mother is their firstborn, ako na three sisters, mheshimiwa ako na three sisters na there are only two brothers for ya tumbo moja. Sasa ni last born na my mother is the first born, na kuna ndugu yake ambaye anafuata mama yangu na dada mwingine tena anafuata huyo ndugu, na there are five, two brothers and three sisters.
Watoto ama?
Ya hii familia sasa.
Yeah, cousins, watoto wake.
Cousins sasa watoto wake sasa there are many, I cannot count now, but we are many.
Huyo mama kila mtu alimheshimia tu peke yake, ndio juzi ndio aliweza kuoa, ako na watoto wawili. Kuhusu mambo ya ajali, sisi tulikuwa hapa jana asubuhi, na wakati mheshimiwa alikuwa na safari ya kuenda Mararianda kuomboleza watu ambao walikuwa wamekuwa na shida ya maji, akaenda huko na hiyo ndege, na baadaye alikuwa ametuambia atakuja kuenda huko Pokot, na alikuwa na mpango ya kukuja kupeana basari hapa tena baadaye. Wakati alipoenda huko tukaona ameendelea vizuri huko, na tuliposikia habari ya kwamba unajua hiyo ndege ilienda kushuka mahali kwanza because of the weather challenges, na wakapiga picha, tukaona kweli wame stay for a moment for almost 15 minutes, na baadaye tukaanza kuona in Facebook kuna ajali imepatikana. Tulikuja kugundua ya kwamba hiyo ajali ilitokana na weather, vile tulisikia, na hata kwa vijana wenye walikuwa huko ilikuwa weather ilikuwa mbaya, na wakasimama, baadaye wakapanda hiyo ndege, na hakuenda mahali ndefu, almost 300 meters ndio hiyo accident ikatokelezea. Sasa sisi kama familia tukakuja kuamini ya kwamba it was about weather challenge, because kama hata wangesimama hapo hawangeingia kwa ndege walikuwa wamepata bahati, lakini the only challenge ni baada ya kupanda tena hiyo ndege ndio ajali ikaweza kutokelezea.
Jina naitwa Nicholas Koech. Mimi ni mkaaji wa Emurua Dikirr na ninaishi Dikirr. Baba yangu alikuwa first chief. Hii mpigo tuliona jana kumpoteza mbunge wetu, hii mpigo imekuwa, na tunaomba serikali iingilie kati ione ya kwamba ni nini ilifanyika kwa hizi mandege, kwa sababu sisi wa Kalenjin tumepoteza viongozi wengi kuhusu mambo ya ajali. Hii mambo ya ajali ya ndege, hii mambo ya ajali ya ndege ametupotezea viongozi wetu wengi sana wenye tunategemea. Huyu kiongozi alikuwa anatuelewa sana, alikuwa anatuelewa, alikuwa anajua kila mtu kwa situation yote, anakuelewa. Ukimwambia niko na shida hii unisaidie hivi, alikuwa anaelewa kabisa, kwa sababu yeye alipitia shida, alikuwa anajua, kwa sababu historia yake alianza siasa kutumia baiskeli. Hata alikuwa anaenda, tulikuwa tunamsaidia kumchangia pesa ya siasa wakati wa 2007. Tulipoteza mbunge wetu na tunalia, tunaomba viongozi wengine, President Ruto atuone hapa Emurua Dikirr. Tumekaa kama watoto wenye hawana wazazi. Tunaomba ya kwamba mtusaidie. Huyu mheshimiwa alikuwa anatusaidia sana. Kuna watoto wenye alikuwa analipia school fees, kuna watoto wenye alikuwa anampea bursary, na huyu kiongozi hakuwa anabagua mtu. Hata wenye hawakupigia kura walikuwa anapea kila mtu bursary. Amejenga mashule. Hapa Emurua Dikirr hatukuwa na shule, lakini mheshimiwa ameleta hizi vitu zote, na tunataka tuseme pole sana. Wacha niseme ya kwamba tena hii kifo ya mheshimiwa, wacha tu mheshimiwa alale kwa amani, tusiingize siasa yote, alale kwa amani. Tuone tu na tutegemee tu Mungu. Mungu anajua, anajua ni kwa nini, anajua atatusaidia namna gani. Hii mambo tusiweke siasa, tusiseme ati kuna nini, tuseme tu mheshimiwa wetu amelala, ametufikishia hapa, na tunaomba Mungu atutengenezee njia ingine yenye tunaendelea mbele.